Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Hongera sana kwa kupendeza.
Thank you.
Kakuvalisha nani?
My mama, Jado. Yeah.
Imekukosti shilingi ngapi juu mpaka chini kwa vazi la leo?
Actually, like my earrings and necklace ni dola 600, and my hair ni 600,000, and then my dress is 1.2 and the shoes 300,000.
Kwa hiyo jumla yote ukipiga hiyo kama shilingi mamilioni mangapi imekutoka hapa?
It's not mamilion, it's just some amount of money that a person can add up.
Ulikuwa unafikiria nini baada ya kusikia Miss Tanzania leo? Uliwaza nini cha kuvaa?
No, I didn't, sijawaza chochote kwa sababu urembo always come naturally. So whenever you had something, you are ready for it. Kwa hiyo
Na kwa nini uliamua kupiga white and rangi hiyo chini?
because it's a classy dress and also it's elegant now, also it shows unique.
Unategemea nini kwenye Miss Tanzania leo?
I wish them the best na nategemea mrembo wa kwanza atawakilisha Tanzania in a perfect way. And us like Jados tumewa sponsor in a hair and King Queen's Fashion from Arusha tumewa sponsor in a makeup. So we work together, me and my mom, and we hope the best for them. Na tutaendelea ku advise for more about fashions na vitu vingine.
Mama yako huyo?
Yeah. And mom is a mom, she's my mom.
Mama yako mzazi au mama wa?
Mama, mama mzazi, and mama everything. Kanikuza in a fashion as the way you see her.
Asante. Mama, habari?
Nzuri kabisa, mambo.
Naomba nijue jina lako.
Mimi wanapenda kuniita Ruth ama aka Mama Jado Boss Hair.
Unapatikana wapi?
Napatikana Mikocheni Abla Complex kwa Nyerere, duka namba 3.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante sana.
Hebu tuambie juu mpaka chini umegharimu shilingi ngapi?
I don't talk about my dress cost.
Na fani ya urembo hiyo unaichukuliaje?
Yeah, I'm in totally. Yani niko ndani kabisa. Na ndio maana nimechukua jukumu la kama unavyoona Jado, umeiona mahali hapa eh? Yeah, ile nembo pale Jado. Tumeamua kusponsor fully makeup and hair. So nywele zetu kwanza ni za ubora wa hali ya juu, makeup ni professional. So nimesponsor from E to Z.
Umejisikiaje kupata dili Miss Tanzania?
Goro, but na nimemalizia na hapa. Yeah.
Umejisikiaje kupata ile dili Miss Tanzania?
I was happy. I was happy. It's not a deal kwa sababu nimejitolea. Yes, nimesponsor and sio kwamba you understand what I mean. It's not a deal for me, but nimejitolea na kwa sababu naipenda nchi yangu, napenda pia tasnia ya urembo iende mbele, na pia napenda wasichana warembo kwa sababu na mimi ni mama.
Imekukosti kama shilingi ngapi katika kuwagharamia hizo nywele?
Up to 10 million. Milioni 10. Yeah.
Unadhani itakurudishia labda gharama zako na nini?
Sikulifikiria hilo for now kwa sababu Jado is a brand. I'm not a hair seller. Sio retail seller of hair, no, is a brand. Is Jado wig brand. So in order to kukuza brand yangu, then natakiwa nijivunie pia Utanzania wangu, na mrembo mshindi atakaenda kupatikana leo, that mean ataitangaza Tanzania, na akitangaza Tanzania, hii ni local brand ya hapa nyumbani. Kwa hiyo pia atakuwa ametangaza brand yangu huko nje.
Unatarajia kumvalisha na akienda kushiriki Miss World?
Exactly. Yes.
Kumbushe jina lako tena?
Naitwa Ruth au ukipenda niite Mama Jado aka Boss Hair.
Naitwa Mariam Isaac.
Ni modo, ni misi, ni kitu gani? Maana sio kwa kutokelezea huku.
Asante vyote. Modo Miss, nishawahi kushiriki mashindano tofauti kama Miss Universe 2015 niliingia top 8. Nikashiriki mwaka jana Miss Supermodel, Tanzania Miss Supermodel, kambi ilikuwa Arusha, nikaingia top 5, I mean top 7, lakini kwa Dar es Salaam nilikuwa ndo miongoni mwa washindi wanne ambao tuliwakilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Okay. Vazi amekuvisha nani leo na imegharimu shilingi ngapi juu mpaka chini?
Nimejivisha mwenyewe kwa sababu mimi mara nyingi huwa najivisha mwenyewe, nanunua tu nguo, najistyle mwenyewe. Gharama kawaida tu, singependa niseme sana, unajua ukiongeongea sana nguo kali kiukweli kama ulivyosifia, sitaki niseme mamilioni, sijui mabilioni, kawaida.
Unaizungumziaje Miss Tanzania leo?
Miss Tanzania kwa leo kiukweli ni shindano ambalo Kwanza tunavyojua kama wanasema kwa kauli mbiu sasa hivi labda mrembo na nini, urembo ni sanaa na I mean urembo ni kazi kama kazi zingine, unaona. Kwa hiyo mimi nategemea makubwa usiku wa leo, na ni mmoja wa kama Asha pia hapa leo tumekuwa nao tukiona maandalizi yanavyoenda. Kiukweli wanafanya kazi nzuri, tulikuwa nao tunaona, tunashuhudia wanachofanya. Kila mmoja anaonyesha jitihada, kila mmoja anataka kupata ile nafasi, unaona. Kwa ni kitu kizuri, wanaonyesha bidii, nia.
Una wito gani kwa mrembo ambaye atakachaguliwa katika kuwakilisha Miss Dunia?
Mimi nasema tu akajitahidi, akawe ni balozi mzuri kwa nchi yetu, kwa sababu urembo kiukweli imeonekana kama ni kazi ambayo haithaminiki, ni kitu labda cha kihuni. Mpaka leo kwenye jamii yetu kuna watu wana mtizamo huo.